Sisi mkuu wa wilaya, we ni mgeni na mkurugenzi. Wakati naingia mimi 2015 tulikuwa na kipindupindu kisichoisha. Uongo kweli, watu wa zamani? Ni kweli eh? Tukahangaika, tukakipiga vita, kikaondoka. Sasa dalili zimeanza kuonekana kwamba kama kwa wenzetu tayari kimeingia, maana yake kufika Morogoro ni rahisi sana. Sasa hali ambayo ilitusaidia tukakiondoa ndio tunataka kuifanya sasa. Nikupongeze mkurugenzi pamoja na wataalamu wako kwa hatua hizi ambazo mmeanza. Lakini tunawaomba na nyinyi wananchi, yale mnayoambiwa ndiyo muyafanye. Kikiingia kipindupindu tena ni kibaya kuliko hata COVID. Wewe ukianza kuumwa saa hizi mpaka jioni haupo, umeshakufa. Tunaelewana? Yaani kikikukuta kipindupindu, uko shamba, uko wapi, uwezekano wa kwenda kufika kwenye zahanati yoyote ili uweze kutibiwa unakuwa ni mdogo. Kwanza nguvu naishiwa, utaharisha, utatapika, manake nguvu utaishiwa, unabaki hapo hapo, mwisho naondoka. Sasa niwaombe tusifike huko wananchi, msikilize haya yanayosemwa na wataalamu tuweze kuyafata, lakini tutoe na elimu kwa wenzetu ambao pengine hatunao hapa, maana nyinyi mko wengi, mnatawanyika huku na huku. Kwa hiyo jaribu kila mtu amuelimishe mwenzie, ili hili janga lisije likatukuta sisi Morogoro, kwa sababu tuna uzoefu nao, tunajua ubaya wake. Sawa wananchi? Wananchi sawa?
Kuna wimbi la ugonjwa wa kipindupindu limeingia kwa katika baadhi ya mikoa, ijapokuwa katika mkoa wetu wa Morogoro bado haijaripotiwa kesi yoyote, lakini kama mnavyojua sisi Morogoro ndio junction ya kwenda katika mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tuko katika hatari kubwa, kwa sababu watu wote wanaotoka katika mikoa yote lazima wapite katika mkoa wetu wa Morogoro, manispaa ya Morogoro na katika stendi hii kubwa ya Msamvu. Kama mnavyojua ndio stendi ambayo nina uhakika inapokea abiria wengi au inapita magari wengi kuliko stendi yoyote nchini Tanzania. Ndugu zangu, niwaombe sana wafanyabiashara. Kwanza nianze na wafanyabiashara ambao mnahudumia hawa wananchi au wasafiri wanaopita katika stendi hii, mnahudumia katika huduma mbalimbali kama chakula. Nimepita nimeona pale kuna matunda, yale matunda yanamenywa, yanakatakatwa. Sasa inatakiwa mchukue tahadhari za hali ya juu. Niwaombe sana sana sana. Tuko na wataalamu hapa, wameshapita, wametoa elimu, wamesisitiza kwamba maji yote ambayo yanatumika katika huduma hizi yawe maji yaliyochemshwa, na kuna vidonge pia wanavitoa vinaitwa chlorine. Vile vidonge vinasaidia katika kuua bakteria. Kwa hiyo ninaomba haya maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu wetu tuyazingatie, lakini sisi kama serikali hatutasita kuchukua hatua ya kufunga biashara yoyote endapo mtakuwa hamfuati haya maelekezo ambayo yanatolewa na wataalamu. Tunajua biashara ni muhimu kwenu na kitu ambacho kinawapatia kipato na ndicho kitu ambacho kinaendesha maisha yenu, lakini biashara yenu ndio imeshakuja tatizo kama hili. Lazima tufuate maelekezo, vinginevyo patakuwa hapakaliki hapa. Kwa watu wa chakula, kina mama lishe na waona hapa, au tunasema kina dada lishe, naomba sana sana, kama nimeona, hakikisheni vitu vyenu vinafunikwa, inzi wasitue, kwa sababu mtu ambaye yani inzi ndio kitu kisababishi kikubwa sana. Akienda akitua sehemu ambayo ina bakteria, akija akileta tu, akitua kwenye chakula, kila mtu anapata magonjwa. Kwa hiyo naomba sana vyakula vifunikwe, maji yanayotumia yote kuanzia ya kunawa hadi ya kuoshea zile sahani, hakikisheni yawe maji ambayo yamechemshwa. Lakini pia nina hofu sana na watu wa matunda. Watu wa matunda nimepita pale, yale maji yao naona mnaona hata madumu yao waliowekea. Naomba nitoe msisitizo, madumu yale yawe masafi na maji yale yao yamechemshwa. Tukibaini maji ambayo yameoshiwa matunda hayajachemshwa, tutazuia kuuza matunda katika eneo hili.